Kwa majina anaitwa Kelvin Simwita kutoka Ulipo Tupo Farm na Ulipo Tupo Agrovet. Ulipo Tupo Farm ni shamba ambalo tunafuga kuku, nguruwe pamoja na ng'ombe wa maziwa. Leo naomba tujifunze kitu kimoja kwa ufupi sana. Tujue jinsi ya kutofautisha kati ya upungufu wa madini katika chakula na changamoto ya mafua makali. Tumekuwa tukikutana na hii changamoto ya kuku wanavimba macho, tunatibu mafua lakini hatupati matokeo. Dalili za mafua wengi wetu tunazijua kwamba utakuta kuku anatoka udenda, anatoka makamasi puani, anapiga chafya, kuku anakosa appetite ya kula. Zile ni dalili tosha za mafua. Lakini kuna swala lingine ni kuwa mafua makali. Mafua makali inapelekea kuku wako anavimba macho, na akivimba macho, utakapolifunua lile jicho kwa ndani, ni lazima ukutane na maji ambayo ni kama uteute mweupe ambayo yanatereza, yana uterezo ambayo inapelekea yakigandia kwenye jicho, jicho linafunga, kuku anakuwa haoni. Kwa hiyo ile pale ni mafua makali. Unaweza ukatumia dawa za kutibu mafua makali. Kuna dawa mbili, kuna dawa makundi mawili ya kutibu mafua. Kuna mafua ambayo yanatibiwa na dawa za kawaida ambazo ukiyatibu wanapona, lakini ukitibu kwa mafua makali kwa hizi dawa za kawaida hatupati matokeo. Ngoja nikwambie dawa ambazo unaweza ukatumia kutibu mafua ya kawaida ambayo sio mafua makali. Dawa ambayo unaweza ukatumia kutibu mafua ya kawaida, unaweza ukatumia Fluban, unatibu mafua ya kawaida. Unatumia Enlovit, unatibu mafua ya kawaida. Unaweza ukatumia Tyrodox, unatibu mafua ya kawaida. Lakini pia unaweza ukatumia dawa za powder form. Mafua makali yanatibiwa na dawa gani? Tyrodox inatibu mafua makali, Limoxin inatibu mafua makali, lakini pia unaweza ukatumia Enlovit, nayo inatibu mafua makali. Sasa shida iko hii, nataka tujifunze hichi kitu kimoja. Unakuta mtu ana kuku wake wanavimba macho, anaanza kutibu mafua makali, lakini hajaangalia lile jicho akilifunua kwa ndani lina kitu gani. Jicho la kuku likivimba alafu kwa ndani lazima utakutana na vitu kimoja kati ya hivi viwili. Ukifunua lile jicho lililovimba la kuku utakutana aidha na ule uteute mweupe ambao niliusema zamani kama maji, ila yana uterezi. Hiyo ni mafua makali. Lakini pia unaweza ukalifunua lile jicho la kuku ambaye amevimba macho ukakutana na ugali mweupe, yaani ukakutana na uchafu misili ya ugali umegandia kwenye jicho, ile siyo mafua. Naomba unielewe. Ukikutana na ugali, yani ukifunua jicho ukakutana na ugali mzito umegandia, sio mafua. Kinachotakiwa kufanyika ukikutana na ugonjwa kuku wako ukifunua jicho ukakutana na uvimbe ambao ndani yake kuna ugali mweupe, angalia lesho yako ya chakula cha kuku unaowapa. Unapotengeneza chakula cha kuku ukamisplace, yani kuna vitu viwili, either chakula chako kuna content moja imezidi au kuna kitu hakipo kabisa kwenye chakula au ni kidogo katika lesho yako ya chakula, kuku wako watakutana na changamoto ya kuvimba macho na ndani yake kuna ugali. Lakini ukifunua jicho la kuku ukakutana na majimaji ambayo yanatereza, hiyo tibu mafua. Ukikutana na uteute ambao unateleza, tibu mafua. Lakini ukikutana na ugali mzito uliogandia kwenye macho, hiyo sio mafua. Watu wengi sana wanakuwa wanatibu mafua kwa kutumia saini ya ugali uliogandia kwenye macho, alafu anaanza kutibu mafua, hapati matokeo. Kuku anaendelea kufa, kuku anaendelea kufa, hapati matokeo. Ile sio mafua. Unapoteza hela yako kununua dawa kali za mafua na pia unaendelea kupoteza kuku wako. Kwa hiyo ukikutana na kuku aliyevimba macho ndani yake kuna ugali, hiyo sio mafua. Angalia lesho ya chakula. Unamtibu vipi huyo kuku aliyevimba macho alafu ndani yake kuna ugali? Nisikilize vizuri. Kama kuku wako amevimba macho alafu ndani yake kuna uchafu misili ya ugali, kitu cha kwanza, muasoleti huyo kuku kutoka kwenye banda la kuku wengi, mweke peke yake, hata kama wako kadhaa, watenge na wale kuku wengine. Kisha chemsha maji kidogo yawe ya vuguvugu, yawekee chumvi. Wasafishe kuku wako na yale maji ya chumvi chumvi kwa kuutoa ugali. Ugali utoe wote, tena wasafishe na wale maji uliyowekea chumvi. Kitu cha pili, nenda dukani kanunue dawa ya OTC Ya poda. Kanunue OTC 20%. Ukipata OTC 20% ni nzuri zaidi. Kanunue OTC wapatie. Tumia kijiko cha chakula kwa ndoo ya lita 10 ya maji. Ingawa recommended dozi yake itakwambia ni kijiko cha chakula ambayo ni gramu 20 kwa lita 20, lakini mimi nakwambia tumia kijiko cha chakula kwa maji ya lita 10, wapatie wale kuku. Kisha lesho yako ya chakula badilisha. Kitaka tukupe lesho za chakula, siwezi nikaziorodhesha hapa maana ingredient ziko nyingi. Ukitaka tukupe lesho nzuri ya chakula, wasiliana na Mkulima Smart TV, watakupa lesho nzuri ya chakula, maana niko nao karibu na lesho zao utazipata. Hata ukitaka huduma ya Dr. Kevi kwa kuku, wasiliana na Mkulima Smart utanipata. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kutibu mafua fanya hivyo. Ukitaka kutibu ule uvimbe wenye ugali fanya hivyo nilivyokuambia. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.